Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma amesema, jaa rajula ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja kijana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fastadhanahu fi jihadi, akaomba ruhusa au akataka na yeye kwenda kwa ajili ya kupigana jihadi. Qala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akamwambia au kumuuliza, ahayu walidaka, wako hai wazazi wako? Qala naam, akasema ndiyo wako hai. Qala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akamwambia yule kijana, fafihima fajahid, kwa hao wazazi wako basi kuna jihadi iliyokuwa bora zaidi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii na hadithi nyingi mfano wa hii zimeonyesha msisitizo na umuhimu wa watu kuhudumia wazazi wao, kuangalia wazazi wao kabla ya kutoka kwenda kuangalia jambo jingine. Hii imeonyesha kiasi gani uzito wa jihadi, ambapo Muislamu asipokwenda kupigana jihadi anapata dhambi. Lakini wako vijana wengi mfano wa huyu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam baada ya kujua vijana hawa wana wazazi wao, aliwarudisha wasende kupigana jihadi, waende wakakae wawaangalie wazazi wao. Lakini kwa bahati mbaya sana, baadhi yetu watu wanatoka wanakwenda kwenye mambo mbalimbali ya kidini, huku nyuma yao wakiwaacha wazazi wao hali ya kuwa wanadhalilika, wanateseka, wanapata tabu na hawana msaada. Haya ni makosa. Jihadi ya kwanza ni mtu kwenda kuhudumia wazazi wake, kuangalia wazazi wake, kuhakikisha wazazi wako wako sawa kabla ya kutoka kufuata jambo jingine lolote linalohusiana na dini. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuwahudumia wazazi wetu ipasavyo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.